Better and better on a daily basis.
Familia nyingi zinakumbwa na uchungu na huzuni wakitazama wapendwa wao, hususan vijana waliokamatwa wakati wa maandamano ya Saba Saba wakizidi kuzuiliwa korokoroni, kisa na sababu kushindwa kulipa dhamana ya juu waliowekewa na mahakama. Shinikizo likizidi kuongezeka, idara ya mahakama kwa upande wake inasisitiza uhuru wake. Lakini wataalamu wa sheria na makundi ya haki za binadamu wanasema mahakama sasa zinatumiwa kama chombo cha kunyamazisha sauti za wakosoaji wa serikali. Mwanahabari Francis Ontomwa na taarifa zaidi.
Vilio vya hofu na hoihoi nje ya mahakama ya Thika. Kina mama wakilia kwa uchungu, wakiwa wameishiwa nguvu na matumaini. Wana wao watalala tena jela usiku huu. Hizi ni nyuso za kina mama maskini wa Kenya wasioweza kukusanya kiasi cha dhamana walichowekewa watoto wao. Wengi wa waliokamatwa ni vijana wasiokuwa na ajira. Walikamatwa wakati wa maandamano ya Saba Saba kule Juja na sasa wameshtakiwa kwa kosa la uporaji wa kimabavu. Mahakama imeweka dhamana ya pesa taslimu ya shilingi 100,000 au bondi ya shilingi 300,000 pamoja na mdhamini.
Upendeleo. Hii hata hakuna kitu tumesaidiwa.
Kwa familia hizi, hata kupata sehemu ya kiasi hicho ni kama kushuka mchongoma.
The judiciary still has an imperative place to play in terms of ensuring the citizens feeling safe, that when they come before those courts, irrespective of your background, irrespective of who you know, that when you appear before those courts, that justice will be meted.
Lakini ni nini hasa kinachofanya masharti ya dhamana kuwaumiza wananchi wa chini? Nani huamua kiwango cha juu cha dhamana?
And considerations still lie with the judge or magistrate by dint of the CPC Act, the Criminal Procedure Code, allowing discretion, but they must take into consideration the circumstances of the accused person.
Wakili Julius Miri anayewatetea baadhi ya washtakiwa anasema familia bado zina njia mbadala za kisheria.
Hata ikiwa umenyimwa dhamana na koti la chini ama ukipenda subordinate court, unaweza kukimbia kwenye mahakama ya juu. Iko na ile nguvu ambayo tunaita the power of review. Inaweza kulazimisha koti ya chini ikupe dhamana. Amri ya pili ambayo inaweza kutoa, inaweza kusema ya kwamba dhamana hii ambayo mtu huyu alipewa ipunguzwe kwa kiasi fulani.
Katika taarifa, tume ya huduma ya mahakama JSC kwa upande wake imejibu wakosoaji wake ikitaka kuheshimiwa na kupewa uhuru wa kutekeleza wajibu wake wa kikatiba bila ushawishi wa kisiasa. Baadhi ya Wakenya wanahisi kuwa maamuzi ya dhamana ni njia mojawapo ya kukandamiza hisia na semi kinzani humu nchini, na wanaojipata katika mzozo huu ni mahakama ambayo itahitajika kuweka juhudi zaidi kurudisha imani ya umma. Francis Ontomwa, KTN, Nairobi.
Shukran sana Francis Ontomwa kwa taarifa hiyo. Tupate pumziko fupi.